Clatous Chota Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesafiri pia na klabu ya Simba Sport Club kuelekea Morogoro kwenda kucheza mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar. Clatous Chama aliweza kutambulishwa Simba weekend iliyopita na pia watu walitamani kumuona kwenye mechi dhidi ya Mbeya City, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa havijakamilika. Kumbuka hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujafanya hivyo, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Sasa baada ya mashabiki kuhoji sana kwamba ni kwa nini Clatous Chota Chama hakuweza kuonekana kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City, majibu yake yamejibiwa na ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sport Club, nikimzungumzia Ahmed Ali, kupitia Instagram account, lakini pia Facebook account yake ameweza kuposti ujumbe unaosema vibali vya Clatous Chota Chama kufanya kazi Tanzania vilipatikana Jumatatu Januari 17 mwaka 2022. Kwa hiyo mechi yetu dhidi ya Mtibwa Sugar hakuna kikwazo, Chama tutakuwa naye. Kumbuka Januari 17 ndo siku ambayo Simba iliweza kucheza mchezo wake dhidi ya Mbeya City ambapo aliweza kupoteza kwa kufungwa bao 1-0. Toka Julai 13 mwaka 2021 Simba hadi juzi Julai 13 2021 Simba kuweza kupoteza mchezo toka Januari 13, kwa sababu ndio mchezo ambao aliweza kufungwa na Yanga. Kwa hiyo hadi Januari 17 juzi Jumatatu ndo Simba aliweza kupoteza mchezo wake wa kwanza. Kwa hiyo majibu ya wale ambao walikuwa wanauliza vipi Chota Chama tutamuona kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, basi majibu ni hayo kutoka kwa ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sport Club Ahmed Ali. Anasema vibali vya Clatous Chama kufanya kazi Tanzania ama Simba vilipatikana Januari 13 siku ya Jumatatu mwaka 2022, na kwa hiyo mechi yetu dhidi ya Mtibwa Sugar hakuna kikwazo cha Chama, tutakuwa naye. Hayo ndo majibu yake Ahmed Ali. Tuone ambao ni mchezo wa kesho. Kesho mchezo utachezwa pale Mangungu Stadium, au sio? Namna hiyo. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambao umesubscribe, asante wewe pia ambao umekaa na sisi kwa mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata habari zetu zote. Kumbuka pia kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia hapa YouTube. Chao, tukutane tena kwa saa mwingine. Bye bye.